Kupenda dunia kunasababisha mtu akutane na majaribu matatu. Bwana Yesu asifiwe. Three temptations. Na ndio zinatutesa vijana, na ndio hata Yesu alijaribiwa na hizo. Three temptations. Number one, sema tamaa ya mwili. If you devote yourself to the world, ukijitoa kuipenda dunia, dunia itakachofanya ni kuchochea tamaa ya mwili kwenye maisha yako. Na tamaa ya mwili ni mlango mkubwa sana wa majaribu unaoangusha watu. Biblia inasema tamaa ikichukua mimba huzaa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya mwili maana yake nini? Simple. Tamaa ya mwili maana yake ni shauku kubwa. Kwenye Kiingereza ni desire. Ni shauku kubwa ya kujisikia vizuri au kuridhishwa kwa jinsi ya mwili kwa matendo fulani fulani ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiu ya kutaka satisfaction kwenye mwili wako kupitia matendo fulani ya kidunia ambayo ni matendo ya dhambi. So if you love too much the world, what it does ni kuchochea hiyo kiu, gratification, mwili ujisikie vizuri. Ulale na msichana huyu utajisikia vizuri, ukinywa pombe utajisikia vizuri, ukicheza muziki utajisikia vizuri, ukifanya hivi, ukifanya vile, ukifanya vile utajisikia vizuri. Matendo ambayo ndani yake ni dhambi.